Hata kidogo changu cha thamani wamekondoa machoni, na leo tena sikioni. Walimwengu, walimwengu wabaya, kama baba ulinipa, na mimi tena utanipa. Nitamuona tena, nitamuona Subira, nitamuona na Tunu mwanangu, nitamuona tena, nitamuona mwanangu.
Walimwengu, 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 walimwengu wabaya. Walimwengu, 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 walimwengu wabaya.
Salama. Karibu. Karibu kiti. Unatumia kinywaji gani?
Soda yoyote.
Waiter. Hivi ulisema unaitwa nani? Sasa Subira, eh?
Ndio.
Mimi nimekuelewa vizuri na hata swala lako lipo ndani ya uwezo wangu, nitakusaidia.
Kweli nitashukuru sana endapo utanisaidia, maana nina matatizo kiukweli, nimekabwa mno na sina mtu mwingine yoyote wa kuweza kunisaidia zaidi yako.
Usijali, ila lakini kwa kitu kimoja tu, mimi nahitaji msaada pia kutoka kwako.
Ni kitu gani hicho? Niambie kitu chochote kile, kwa sababu tu nina matatizo na familia yangu kwa sasa inanitazama mimi. Niko tayari kufanya.
Mimi nahitaji unipatie usiku mmoja tu kuwa na wewe.
Usiku mmoja? Kaka samahani, nia na dhumuni ya kukuomba msaada ni kwa sababu familia yangu iko kwenye wakati mgumu sana. Tayari niko na matatizo. Hapo ni sawa unaniongezea matatizo ndugu yangu. Naomba unisaidie kwa sababu mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Tayari nina mume na nina mtoto mdogo.
Ina maana hutaki msaada kutoka kwangu?
Sijamaanisha hivyo, lakini hilo zoezi ni gumu sana kwa upande wangu. Nina mume, alafu tazama mume wangu ana hali mbaya, ni mgonjwa. Kwa nini nifanye vitu kama hivyo?
Usiogope. Ili swala unaliweza na liko ndani ya uwezo wako. Kwa hiyo nisaidie na mimi nikusaidie.
Kwa hauwezi ukanisaidia mpaka hilo jambo unalotaka wewe ufanikiwe.
Basi naona unahitaji msaada kutoka kwangu.
Basi sawa, nitalifikiria hilo. Ila kwa sasa naomba niwahi nyumbani kwa sababu nilivyoacha tu pale nimewaacha acha tu ni mradi. Sawa, nashukuru. Walimwengu, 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 walimwengu wabaya. Walimwengu.
Na imani unafurahia maisha tunaishi sasa hivi. Hata mimi nilikuwa napenda wewe na hali ya kufurahi hivyo hivyo. Unajua ni mwanamke mmoja mzuri sana Subira. Na uzuri wako Subira unahitajika upate gharama. Maana unahitajika upate umuoe mtu wa kubadilisha mavazi kila siku.
Uwe ni mtu wa kusuka hizo nywele zako mitindo tofauti tofauti ya nywele.
Kwa hiyo nitasuka rasta kama vile ambavyo naonaga wadada wengine, si ndio?
Yeah. Na hicho kitu kiko ndani ya uwezo wangu. Ila nahitaji nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi sasa hivi nishaanza kukupenda. Yale mapenzi ambayo tulikuwa tunafanya juu kwa juu, nimeona haifai kwangu. Mimi nahitaji kitu kimoja. Nahitaji kuishi na wewe.
Na Chitomo mume wangu pamoja na mtoto wangu.
Kuhusu hilo halina shida kabisa. Unajua mume wako ni kipofu. Na isitoshe hapa mjini hana ndugu aina yoyote. Si ndio? Mimi naona tumtelekeze. Na imani tukishafanya hivyo mimi na wewe ndio tutakuwa ni moja kuanzisha penzi letu la uhuru. Tunafurahia Tanzania yetu katika maisha kama haya ya furaha siku hiyo.
Mimi niseme sawa, nimekubali.
Haina shida. Na nikuhakikishie kitu kimoja kuhusu mtoto wako. Nitamtunza, nitamjali na nitampeleka shule nzuri ambayo atapata elimu ya kutosha. Hata wewe pia huo urembo wako utaongezeka maradufu yake.
Sawa. Kikubwa tu timize ahadi zako.
Baba, mama mbona hatumuoni? Kaenda wapi?
Mama yako mimi mwenyewe hajaniaga, ila hata jana yenyewe pia alichelewa, atarudi tu.
Baba, tusubiri, tumsubiri. Jua likishazama tutaingia ndani.
Sawa.
Mume huyu.
Shikamoo mama.
Marahaba. Mwambie mwangu.
Safi mama tu. Mwanao analalamika.
Mume wangu, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Kuna mtu ameahidi kutusaidia.
Yupi?
Yule mkaka mbele alinisaidia kukupeleka hospitalini. Si unamkumbuka?
Yule nilipomsikia tu nilijua tu kwamba ana roho nzuri sana.
Kweli, ana roho nzuri. Kaahidi kwamba atanisaidia, utaona. Unajua nimemisi mume wangu uone tena ili uweze kuniangalia.
Na imani tukishafanya hivyo mimi na wewe ndio tutakuwa ni moja kuanzisha penzi letu la uhuru. Tunafurahia Tanzania yetu katika maisha kama haya ya furaha.
Mimi niseme sawa, nimekubali. Basi sawa, ngoja nikafunge mlango ili tuondoke, sawa?
Sawa. Tunaondoka leo leo?
Ndio.
Sawa mke wangu. Tunu.
Beba.
Leo tunaondoka mwanangu. Tunaondoka, si umesikia mama yako?
Ndio.
Mke wangu uko wapi?
Subira, Tunu mwanangu uko wapi? Subira mwanangu, Tunu, mbona mimi nahangaika, ninateseka, mke wangu umeniacha, mwanangu naye pia umeniacha, mwanangu umeniacha, mimi nateseka. Subira mke wangu, kwa nini sasa umeniacha Subira? Subira mke wangu, umeniacha mimi nateseka Subira, kwa nini umeniacha Subira mke wangu? Tunu mwanangu, kwa nini umeniacha?
Karibuni jamani.
Asante.
Hapa ndo nyumbani.
Pazuri
Naomba mjisikie mko huru, maana kuanzia leo hapa ndo kwenu.
kweli.
Yeah. Ulisema naitwa nani?
Huyu anaitwa Tunu.
Eh. Oh, Tunu. Tunu mwanangu. Karibu eh.
Asante.
Uwe na uhuru na kitu chochote unachokitaka uchukue. Sawa mwanangu? Okay. Naomba napeleke ndani.
Aya, sawa.
Twende mwanangu.
Ya moto?
Subira. Naona una furaha sasa hivi.
Ndio. Nina furaha kusema kweli.
Hata mimi nafurahi. Kwa maana furaha nilikuwa naitafuta muda mrefu. Ila nafurahi kwa kuwa imekuja kunipa furaha sana.
Sawa, ni sawa.
Tuna mwanangu. Kula. Na sio mimi ndo baba yako, unasikia? Yes. Oh, tabasamu.
Sitaki.
Karibu bwana.
Sitaki.
Okay.
Usitaki kuniambia uone aibu mtoto anakuangalia.
Hamna, unajua yote ni furaha. Maana furaha hii naitafuta muda mrefu sana.
Sawa.
Hey, Japhet. Ah, bado niko nyumbani. Sikia, wewe endelea. Mimi nitafika hapo kama kwenye mida saa 11 au 10:10. Yeah. Ah, okay, sawa. Kipenzi. Nahitajika kuna sehemu niende. Naomba tu nikajiandae fasta mimi.
Wewe tena. Sawa.
Sawa. Nakupenda mwanangu eh? Baadaye.
Sawa, bye. Endelea kula, sawa.